Usisahau kusubscribe, like na comment.
Utamu. Shilawadu jamani, mtanikosti. Shilawadu mmezidi umbea. Shilawadu siwataki kwa umbea. Kwa nini nasema Shilawadu watanikosti? Hebu kwanza tusikitike kidogo, tusikitike tena tena jamani. Za kunyapia nyapia kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu zinadai kwamba eti kuna mwanadada alifanikiwa kupata mtoto na ndugu yetu eti, lakini huku na huku huku na huku, miaka kadhaa imepita sasa, eti Noni Hino haamini kwamba yule mtoto ni wake kwa damu. Sasa ameomba nywele, inasemekana lakini nywele hizo ziende zikapimwe DNA kuthibitisha kwamba mtoto ni wake au si wake. Inasemekana lakini eti kwenye line niko na mwanadada anaitwa Lina. Si eti
Mimi naitwa Lina.
Lina. Lina, wewe ni rafiki yake na BARNABA
Ndio, muda mrefu sana.
kweli?
Niko naye kipindi hana mahusiano na mtu yoyote. Alikuwa na mdada mmoja anaitwa Neema, yule mwanamke wake wa zamani anaitwa Neema, ndo alikuwa ameachana naye kipindi ameachana na Neema, ndo kipindi naanza kuwa naye mimi, yani kabla hata ya huyu mwanamke wake huyu mama Steve, kabla ni muda mrefu sana.
Okay, mipango yenu ilikuwa ni nini kimaisha?
Kiukweli kabisa, yani labda tu nikwambie, mimi mwenyewe hapa sijui ndo huwa muoga, sijui ndo huwa mpole, sijui ndo huwa mjinga, sijui. Lakini yani mimi nikikutana na BARNABA mara nyingi sana tunakutana, na nikikutana ni hivyo tu, yani tutaongelea muda ule ule pale ya kuhusu baadaye, yani hata tuongelee. Lakini saa ingine nikimwambia, lakini usije ukanifanyia kama huko nilipotoka, na yeye mwenyewe ananiambia na wewe mwenyewe pia si unajua mwenyewe nimetoka kuumizwa. Kwa hiyo hivyo yani tusiumizane nini hivyo. Lakini sasa kumbuka mimi nilikuwa na umri mdogo, yani kwa hiyo yani vyovyote vile yani nilikuwa nafuata tu anavyotaka yeye.
Kwa hiyo sasa hivi mmegombana, hakutaki kabisa?
Muda mrefu sana, na sio kwamba eti huwa hanitaki au hanipendi. Sikuficha hadi mwezi wako uliopita tumetoka mimi na yeye kusema. Yani sijui ndo anakopa majukumu, huwa sielewi. Lakini nafikia kipindi kabisa ananimisi na ananiita. Na mimi yani kama vile sijui kaniroga, huwa sikatai. Popote pale anaponiita naenda. Au popote pale anaponikuta niko na mtu. Ananiambia tu mke wangu, nimekumisi tuondoke, wallahi Sudi sikufichi hata kama nipo na wewe nitanyanyuka nitaondoka nitampata BARNABA.
Mlipata mtoto?
Ndio.
Anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Fahad.
Mtoto wenu ana miaka mingapi?
Ana miaka 5. Amezaliwa yani pamoja na yule Steve. Yule Steve kamtangulia Fahad kama wiki moja. Maana yule Steve kazaliwa Ijumaa ya kuamkia Jumamosi alfajiri ile. Ijumaa pia inayofuata ya kuamkia Jumamosi vile vile alfajiri kazaliwa Fahad.
Du, ehe. Mipango yenu kuhusiana na mtoto?
Yaani tangu nimepata huyu mtoto ndo mahusiano yameharibika kabisa mimi na yeye. Ina maana nimefight, nimekaa hapa mjini mpaka mimba imekuwa kubwa, nimejifungua hapa. Maisha yakanishinda, ikabidi nirudi kijijini. Mamangu kanitumia nauli, ninafanya hata kumwambia basi BARNABA umeshindwa kunihudumia, naomba nauli niende nyumbani. Hakunijibu hiyo SMS. Ikabidi mamangu anitumie nauli kutoka kijijini, mimi niende kijijini. Nimekaa huko muda wote, ndo narudi juzi tu hapa mjini, na kama miezi miwili tangu nimerudi hapa mjini.
Na mtoto umemwacha huko huko?
Ndio nimemwacha huko, nitakuja naye huko Sudi, nitakaa naye wapi? Watu wa mjini wewe unawajua, wewe mzigo wewe na mtoto wako pia.
Lakini anayesemekana kwa baba mtoto, yani BARNABA, hajawahi kumkataa eh?
Anakubali, lakini ndio anasema, ananiuliza hivi Lina, una uhakika mtoto ni wangu? Namwambia BARNABA, huyu mtoto ni wako, mimi siwezi nikakusingizia. Ulikusingizia ili iweje? Huyu mtoto ni wako, na kama huamini twende tukapime DNA, kwani tatizo nini? Mara kibao kabisa namwambia twende tukapime. Na ukimwangalia Sudi jamani, hawezi kabisa. Yaani kwa mfano nichukue picha ya BARNABA niweke katikati, huku niweke picha ya mtoto wangu, huku niweke picha ya Steve niposti. Sudi mtoto wangu anafanana BARNABA sana.
Eh.
Juzi ile akaniambiaje, kama Lina una uhakika huyu mtoto ni wangu? Hiyo juzi ambayo nakwambia tulionana hiyo baada wiki mbili iliyopita. Tena studio kwake pale nje hadi kuna kijana alikuwa sijui anaitwa Mula, mimi hata simjui, ndo anaanza kuimba.
Ananiambiaje BARNABA, basi cha kufanya nakupa kazi, kalete nywele za mtoto. Nikamwambia kuhusu hilo halina tatizo, niko tayari kabisa, yani hata sasa hivi, ila tatizo linakuja, mtoto yupo mkoani, mimi sasa hivi sina nauli. Kama utanipatia nauli ni sawa, naweza hata kesho asubuhi mimi nikaenda. Akaniambia basi tutaongea. Tangu siku hiyo Sudi ilivyotoka pale kwamba atanitumia nauli, ndio mpaka sasa hivi hapokei simu wala nini. Na mimi hapa naweza kufight vyovyote nywele hizi hapa zifike hapa.
Halo.
Halo BARNABA.
Niambie.
Mambo vipi mzee baba?
Eh bana poa.
Ndugu yako hapa Sudi Brown wa Shilawadu.
Niambie.
Poa, eti BARNABA unamjua Lina?
Lina?
Mama Fahad.
Simjui Lina mimi.
Ah, kuna dada anaitwa Lina amesema kwamba eti mlipata mtoto.
Sina mimi mtoto wa kikweli. Sina mtoto, simjui mtu anaitwa Lina. Na sihitaji hizo story kikweli. Mimi sinaga mambo ya drama drama.
Ah, akasema eti sijui umemuomba nywele za mtoto ili ukapime DNA. Umemuomba nywele ukapime DNA.
Sihitaji hivyo vitu Sudi. Mimi na vitu vingi vya kufanya kikweli. Wewe unanijua mimi sinaga maisha drama drama haya. Afu mtoto kama ingekuwa mtoto mtu sumu mtoto ingekuwa mtu wangu. Singemleta. Mimi sio mtu wa drama drama, sio mtu wa mambo ya drama. Simjui mtu anaitwa Lina. Kikweli na sihitaji kuvijua hivyo vitu kikweli.
Ah, okay. Uko wapi?
Bana niko mizungukoni tu na kazi zangu.
Basi mimi nataka nikuite Baba Fahadi na Baba Steve.
Ah, la hebu niache bwana wewe bwana.
Hatushindi. You heard?